Waswahili wana kauli yao moja, wanasema kwamba mapenzi ni kikohozi, kujizuia hauwezi. Yani ukimpenda mtu bana, ni ngumu sana kujizuia kueleza hisia zako au kuonesha upendo wako hata kwa watu ambao wanakuzunguka. Ndivyo ambavyo amefanya mwanamitandao ya kijamii anayefahamika kwa jina la Tuern. Hii ni baada ya kuanika hisia zake juu ya mwanamuziki na CEO wa record label ya Wasafi WCB, Wasafi Classic Baby, hapa namaanisha Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mwanamitandao huyo Tuern ameposti picha ya Diamond Platnumz na ameandika ujumbe huu hapa: hamnaga siri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Yes, huo ndio ujumbe mfupi tu ambao Tuern ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, mpaka sasa Tuern amefuta picha au posti zote za nyuma na amebakisha posti moja tu ambayo kaiposti usiku huu ambayo inaelezea upendo wake kwa Diamond Platnumz. Sasa mpaka sasa watu wanashindwa kuelewa nini ambacho Tuern anamaanisha, kwa sababu hapo awali Tuern alitajwa kutoka kimapenzi na producer wa Diamond Platnumz ambaye amefanya naye kazi sana, anaitwa S2 Kids, lakini pia akahusishwa kutoka kimahusiano na Baddest 47 mpaka ikasemekana kwamba ilifikia kipindi mpaka akamgombanisha S2 Kids na Baddest. Inakuwaje leo hii Tuern atuambie kwamba anashindwa kuzuia hisia zake kwa Diamond Platnumz, anashindwa kabisa kuzuia upendo wake kwa Diamond Platnumz, au ndio ujio wa project mpya? Kwa sababu miezi kadhaa iliyopita Tuern aligusia kwamba anatarajia kuingia kwenye muziki, na hata ukiangalia kupitia bio yake ya Instagram ameandika subscribe to my YouTube channel, au sio? So pengine Tuern anajiandaa kuingia kwenye muziki na hapa anatafuta kama attention hivi, hatufahamu. Lakini what if ikiwa kweli Tuern anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka sasa Diamond Platnumz hajathibitisha yeye yupo kwenye mahusiano na nani, japokuwa watu wamekuwa wakihisi kwamba anatoka kimahusiano, anatoka kimapenzi na msanii wake Zuchu.